Na mtazamaji, naye Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamesisitiza kwa mara nyingine tena kwa uchumi wa taifa umeimarika kufuatia juhudi zao. Rais amesema kuchaguliwa kwake kama rais ni bahati kwa Wakenya, akisifia hali ilivyo sasa. Lakini huku rais na naibu wake wakisifia kuwajibika kwa serikali ya Kenya Kwanza, matamshi yao yanawadia siku chache tu baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kutangaza kuwa bado uchumi wa Kenya uko katika hali mahututi na kwamba serikali lazima ipunguze gharama zote miongoni mwa jitihada nyingine. Nimrod Taabu na kitendawili hiki.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walikuwa katika ibada tofauti waliposifia juhudi zao za kuimarisha uchumi wa taifa.
Kuna vile Mungu amepanga, kwa sababu unajua Mungu anasema hata kupatia mzigo na akose kukupatia uwezo wa kubeba hiyo mzigo.
Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani.
Rais akiwakumbusha Wakenya kwamba wana bahati, yeye ndiye kiongozi wa taifa kwa sasa.
Mungu amenifanya nikawa na bahati ya kuwa kiongozi wa Kenya mambo yakiwa magumu, kwa sababu anaelewa atanipatia neema ya kuwezana na ugumu ama uzito wa uongozi wa taifa letu wakati huu. So we are going to make it as a people of Kenya.
Kisha akatoa ahadi nyingine kwa wakazi wa Kimende.
Pia nimeongea na rais wa Ufaransa ambaye tulikuwa tumekubaliana na yeye wajenge hii barabara, wamekuwa na matatizo na kuna vile tumekubaliana, kwa sababu mimi nataka hii barabara tuanze kujenga from next year.
Lakini huku viongozi hawa wakisifia majukumu yao, matamshi yao yanawadia siku chache baada ya waziri wa hazina ya kitaifa kutangaza hali tofauti. Profesa Njuguna Ndung'u akidokeza mbele ya kikao cha kujadili maandalizi ya bajeti kuwa uchumi bado uko katika hali mahututi.
So in a sense, we are struggling just to be on the same position. By the way, I can tell you, we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears.
Na mimi nataka niwahakikishie ile mambo ilikuwa msukosuko ilikuwa hapo ya uchumi, sasa uchumi yetu tumedhibiti. Our economy is now stable.
Lakini rais anasema moja ya mikakati ya kupiga jeki uchumi ni kuwatafutia Wakenya ajira nje ya nchi na kisha walipe ushuru na kurahisisha upatikanaji wa sarafu ya dola.
Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo?
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.